Empower Youth Prosperity ni taasisi inayoongozwa na vijana ambayo imesajiliwa kitaifa, lakini ipo mkoani Mbeya, na taasisi yetu inajishughulisha sana na masuala ya kutoa elimu na uchechemuzi kwa hasa hasa kwa kundi la vijana katika kuwafanya waweze kushughulika au kujihusisha na masuala mbalimbali ya kijamii ikiwemo afya, michezo, biashara, yote masuala yote ambayo yanahusu jamii. Tunatamani sana kuwachechemua vijana ili waweze kushughulika katika masuala hayo.
Okay. Na kama taasisi tumeshafanikiwa kufanya miradi mingapi sasa mpaka sasa?
Empower Youth Prosperity imefanya miradi kadhaa, lakini kwa kwenye umma huko tunajulikana sana kwa vitu vichache, japokuwa tuna malengo ya kufanya vitu vingi sana, kwa sababu kama unavyoelewa taasisi hii bado ni changa, imeanzishwa mwaka 2020. Kwa hiyo hatuna mingi tuliyofanya, ila yapo ambayo yanatutangaza huko nje ambayo tumeshawahi kuyafanya. Empower Youth Prosperity tumefanya miradi ya uhamasishaji juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia kwa wanaume, na kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo tumekuwa tukiandaa kongamano la wanaume ambalo limejikita sana katika kuzungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia unaofanywa kwa wanaume, lakini mara nyingi sana huwa unapita kimya kimya bila kuzungumziwa kama ukatili unaofanyika kwa jinsia ya pili. Hilo ni moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukifanya sana na tunatambulika sana kwa shughuli hiyo. Lakini swala lingine ambalo tumekuwa tukijishughulisha nalo ni swala la utoaji wa elimu juu ya masuala ya hedhi safi na salama. Tunajua kwamba mabinti ambao wako katika umri balehe, lakini pia na wanawake kila mwezi huwa wanapitia kipindi cha hedhi. Sasa hedhi kwa miaka mingi sana imekuwa ni kama jambo la aibu ambao watu wanakwepa kuliongelea. Sisi tumeamua kuvunja ukimya na kuanza kuliongelea kama ni jambo ambalo ni jambo nyeti ambalo hatutakiwi kuficha. Tunatakiwa kuzungumza changamoto zake, tunaziweka wazi, lakini pia kama kuna jambo lolote ambalo linatakiwa kufanya ili kuwasaidia mabinti na wanawake wanapokuwa kwenye kipindi cha hedhi, basi yazungumziwe pasipokuwa na usiri wowote. Pia kitu kingine ambacho tumeanza kujishughulisha nacho siku za karibuni hapa ni masuala ya usalama barabarani. Kama unavyojua, mkoa wa Mbeya ni moja kati ya mikoa ambayo una changamoto nyingi sana za barabarani, na sisi tumeamua kujitokeza kuwa kama mabalozi wa kuchochea matumizi sahihi ya barabara kwa watu wote wanaotumia vyombo vya moto, lakini pia hata watembea kwa miguu. Kingine ambacho tumekuwa tukifanya, tumeshiriki EYP kwa kushirikiana na taasisi nyingine ambao tuko nao katika miamvuli ya mashirikiano. Tumekuwa tukifanya uchechemuzi wa masuala ya demokrasia na kuwafanya vijana wasione siasa kama sio jambo linalowahusu, ila ni jambo ambalo linawahusu moja kwa moja na linaathiri maisha yao. Kwa hiyo tumekuwa tukishiriki pamoja na wenzetu katika kuandaa midahalo ya demokrasia nchini. Kwa mafanikio tunamshukuru Mungu kwa sababu ukilinganisha uchanga wa taasisi na yale ambayo tumeshafanya, sisi binafsi tuko very proud, lakini na hata watu wanaotuzunguka wanaiona kazi kubwa tunayoifanya. Tumefanikiwa mathalan kwa kikao tulichofanya mwaka jana, kongamano la wanaume, tulifanikiwa kukusanya wanaume 554 kutoka katika kada mbalimbali, wafanyabiashara, wanafunzi, kada mbalimbali. Tulikutana nao Beako pale na tukazungumza masuala mbalimbali, lakini hakikuwa kikao cha ndani tu kwamba tuko wanaume peke yetu, lakini tulikuwa tumealika na taasisi mbalimbali pamoja na mamlaka mbalimbali ambazo zinashughulika na mashauri yanayohusiana na ukatili wa kijinsia, kama dawati la jinsia lilikuwepo pale, lakini kulikuwa na wadau kutoka mahakama na wadau mbalimbali, na hivyo changamoto zile zinazohusu wanaume tukawa tumefanikiwa kuziweka mezani na watu wote wakazichambua na wakarealize kwamba kuna tatizo. Taasisi yetu bado ni taasisi changa, sawa, kwa hiyo tunategemea sana nguvu na msaada wa volunteers. Hatujawa na uwezo wa kulipa staff, na kama unavyojua changamoto kwa unashughulika na volunteers, basi anaweza akaingia akatoka akaingia akatoka. Ndio changamoto chache chache tu ambazo ni technical ambazo tunaendelea kukabiliana nazo.
Okay.
Tupo katika robo yetu ya pili ya mwaka 2023. Mipango ni ipi katika mwaka wa 2023 katika kuwafikia jamii kwa ujumla?
Kwa mwaka wa 2023 tunapoingia robo ya pili hii, kama taasisi huwa tunakuwa tuna mipango ya mwaka mzima ambayo tayari tumeshaiandika na tunakuwa tunafanya kazi tu kuhakikisha tunaitekeleza. Moja kati ya mipango mikubwa sana ambayo tunayo kwa mwaka huu, kwanza tuna tarehe 28 mwezi wa 5, dunia nzima huwa ni siku ya hedhi duniani. Sisi kama watu ambao tumeshajibainisha kama ni mabalozi na wasemaji wa masuala yanayohusu hedhi, tumepanga kufanya jambo katika siku hiyo. Haitopita kimya kwa sababu tarehe 28 mwezi wa 5 kwetu ni moja kati ya siku ambazo ni nyeti sana, na hivyo kuna jambo ambalo tumelipanga tutalifanya katika kipindi hiko. Lakini pia na mwezi wa 11 Mungu akitujalia uhai na rasilimali, tutaandaa pia kongamano la wanaume. Lakini mbali na hivyo kuna miradi mingine midogo midogo tu ambayo tunaifanya katikati hapo, ambayo yote imelenga katika kufanikisha maono na dira ya taasisi yetu.
Okay.
Kwa miaka yote ambayo tumekuwa tukifanya kongamano la wanaume, tumefikia wanaume zaidi ya 2500 katika kipindi chote hiko ambacho tumekuwa tukifanya makongamano. Taasisi ya EYP kwanza tunawashukuru sana wanajamii wa Mbeya kwa sababu Mbeya imetupokea vizuri. Maeneo mengi tunapoenda tunakuta watu wanaifahamu taasisi yetu kama ukilinganisha na muda ambao tumeanza. Kwa hiyo Mbeya tunawashukuru sana kwa kutupokea, lakini tunaendelea kutoa wito kama watakavyoona katika vyombo vya habari waendelee kutupokea. Tutakapoenda sisi tutaenda kwa ajenda za vijana, kuchechemua vijana waweze kuwa na ushiriki thabiti katika mambo yanayowahusu, kwa sababu kama tunavyoona kwenye matokeo ya sensa zaidi ya nusu ya wakazi wa Tanzania ni vijana. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunawafuata kila baada ya muda kuwaeleza masuala ya ajenda zinazohusu vijana, na hivyo waendelee kutupokea na kutupa ushirikiano ambao kama wamekuwa wakitupa tokea awali.